Kiukweli tulikuwa kwenye mahusiano lakini yes, lakini siwezi kuzungumzia kwamba hivi hivi, hapana, lakini tayari ashakuwa mchumba wa mtu na ameshatolewa barua kwa hivyo.
Na Jacqueline Wolper huyo. Aha. Kwa hiyo alikuwa demu wako kabisa. Haya, mkadumu kwa muda gani?
Ni kama miezi 4 hivi au 3.
Ah.
Yeah.
Nani alimtokea mwenzake sasa?
Kama nikisema hapo siwezi kuzungumzia sana kwa sababu unajua
Video hii ambayo umetoka kuitazama sasa hivi ni msanii wa Singeli anaitwa Meja Kunta. Wengi wanapenda sana kumuita Pengo tu kwa sababu ya umaarufu wake wa pengo ambalo yuko nalo. Bwana, sasa hivi ni interview ambayo alikuwa anaulizwa maswali na amedai kwamba yeye alishawahi kudate na Wolper. Of course mimi ndo najua sasa hivi, sijawahi kujua kabla yeye hajazungumza. Anasema kwamba amedate na Wolper miezi 4 kama ambavyo umemsikiliza hapa kwenye video na nimekuwekea mwanzo ni kabisa hapo. Bwana, sasa mara tu baada ya Wolper kuvishwa pete ya uchumba na Cheed, mengi amekuwa akiongezeka. Wengi wanasema kwamba ni kiki, Wolper hawezi kuwa hivyo, wakawa wana walilete na matukio yaliyopita. Kuna msanii alishawahi kuambiwa kwamba yuko chini na amini kutuaminisha kwamba yuko na Wolper kimahusiano, anaitwa Engine, lakini kumbe ilikuwa ni kiki tu ya kupromote mziki wake. Ilikuwa ni kiki ya kupromote mziki wake na mambo yakaisha pale pale. Sasa wengi wanatafsiri kwamba inawezekana hata Cheed pia amejiweka kwa Wolper kwa muda tu kibiashara ili ya boost kazi yake na kisha aendelee na mishe zake, lakini wanaonekana kwa serious kidogo, hasa kwenye caption wanazoandikiana, kwenye comment ambazo wanajibiana pia, lakini hiyo inashtua sana wengi na ili imepelekea zaidi hata kujua mahusiano yake yaliyopita alikuwaje. Hata mimi leo nimejua kwamba Meja Kunta bwana alikuwa anadate na Wolper, ilikuwaje hiyo bwana? Meja Kunta kama ambavyo msikiliza hapo anasema kwamba amedumu na Wolper kwa miezi 4, wamedumu kwenye mahusiano na kwa muda wa miezi 4. Sasa hivi hawezi kumwongelea sana kwa sababu ni mchumba wa mtu, ametolewa posa na vitu vingine kama hivyo, kama ambavyo mmemsikia anazungumza hapo. Yaani imekuwa kama sintofahamu, haieleweki eleweki ile pete ya uchumba ilikuwa ni real au ni kiki za kutekeleza watu wafanye biashara. Unaweza kutazama tena video ya Meja Kunta akizungumza, halafu acha comment yako, wewe unahisi vipi? Ile pete ya Wolper na Cheed ilikuwa ni kweli kabisa pete wamevishana au ni kiki fulani tu ya kuboost kitu fulani? Inawezekana ni biashara ya mtu iende, au pengine ni majina tu, yani mitandaoni wazungumzo wao tu hali inawapelekea benefit kama ni mtu kuwajua zaidi, ama ni biashara zao kuu kufaidika nazo zaidi. Hebu tuambie comment yako ni ipi?
kiukweli tulikuwa kwenye mahusiano lakini yes, lakini siwezi kuzungumzia kwamba hivi hivi, hapana, lakini tayari ashakuwa mchumba wa mtu na ameshatolewa barua kwa hivyo.
Na Jacqueline Wolper huyo. Aha. Kwa hiyo alikuwa demu wako kabisa. Haya, mkadumu kwa muda gani?
Ni kama miezi 4 hivi au 3.
Ah.
Yeah.
Nani alimtokea mwenzake sasa?
Kama nikisema hapo siwezi kuzungumzia sana kwa sababu unajua.